Of course, mimi na wewe tunajua kwamba Larry ndiye ambaye ataweza kumwoa Asha. Ile kuna wale wengi ambao wanapinga, lakini let me explain to you vile itaweza kuwezekana. Cha kwanza, sasa hivi tumeanza kuona kipindi cha Ayana, wale ambao ni producers wameanza kuchanganya mambo fulani pale ndani ya kipindi hii, ikiwemo kuepusha yule girlfriend wake Larry, ukaribu wake uanze kugawanyika, na wakati ile gap itaweza kuwa pale, hii ina maana kwamba itakuwa very easily for huyu ambaye ni Larry kuweza kuingiana kimahusiano na Asha. Mtazamaji, ulishuhudia kwamba yule girlfriend wake Larry alikuwa katika mkutano fulani na wasichana wenzake, yeah, right? And then these other girls were advising this lady atafute mtu ambaye anamwela, yani kichele, pesa. Yule msichana akaanza kusema pale kwamba yeye anampenda Larry and she's ready to fight with hapo moja kwa moja hadi maisha yaweze kufanikiwa. Lakini wale wasichana wengine wanazidi kumsii, wanamwambia kwamba kuna haja uteseke ilhali unaumia, sababu fahamu kwamba Larry ana pesa. Wachana na yeye, tafuta mtu mwingine uweze kula bata, yani maisha yako yaweze kuwa mazuri moja kwa moja. Tunajua kwamba wanaitumia hiyo kutumika pale kwa hao wasichana wawili, mtazamaji, na hiyo yote kufanyika ni njia moja tu producers wanafanya kuweza kuhakikisha kwamba yule msichana anajitenga kutoka kwa Larry, na itafika wakati ambapo sasa mahusiano yao yatavunjika, na hapo ndipo Larry atabaki kuwa single. And the moment Larry anabaki kuwa single, nani ambaye ataweza kuiteka himaya yake kama si Asha? Najua kwamba wewe unapenda kupingana sana, lakini hebu piga hiyo taswira tu, tukubaliane sisi wote tuweze kujadili. Piga hiyo taswira, sababu ukiangalia pia kitu kingine ambacho pia ni another second reason, uliona kwamba yule mama pale ushago pale katika ile huko kwenye nyumba pale Larry alikuwa, na pia ukaona pia landlord wanazidi kumsii wakimwambia Larry, wachana na huyo msichana kama unataka maisha yako yaweze kuwa mazuri, kama unataka usiweze kuteseka, wachana na huyo msichana, maana yeye ndiye mwenye mikosi kwenye maisha yako. So this tells you, hii inakuonyesha kwamba the reason behind Larry kuja kumwacha yule msichana, na pia hii inakuonyesha kwamba possibility 99%, 99.9% Larry wata end up na Asha. Halafu kuna wale ambao wanauliza kwamba Kolo, hebu tuambie kwamba ulikuwa umetuambia hapo awali kwamba Bryson atarejea ndani ya kipindi, atatoka jela akuje kupambania mapenzi yake. That's right. Hiyo ni ukweli, sababu mtazamaji fahamu fika kwamba ndio Bryson ameweza kutiwa mbaroni, lakini maanishi kwamba ataweza kuozea pale. No, atakuja kuondoka pale gerezani na atakuja kufight kwa yale mapenzi ambayo walianzisha pamoja na Asha, and this will happen kwenye next episodes ambazo tutakuja kuzishuhudia ndani ya kipindi cha Ayana. Ningekusihi uzidi kufuatilia kwa ukaribu sana, maana haya yote utaanza kuyashuhudia very soon. Kwa yule ambaye amini, mimi siko hapa kufanya uamini, na yule ambaye naamini, wewe ndiye ambaye natambua. Piga like, subscribe to this channel kama uko YouTube, kama uko TikTok follow, kama uko pale Facebook piga follow yako, like video hii na uweze kushare kwa marafiki, na pia uweze kutoa comment yako wadhania kwamba Larry ata end up na Asha ama ni Bryson. Toa maoni yako mtazamaji, fahamu kwamba hii ni Trenda Kenya, siku zote inakuletea mambo ambayo wewe unataka kuweza kuyasikia. Subscribe and don't forget to like this video.